Naam, kituo hiki cha Iganana kilichopo katika kata ya Sabasaba, wananchi ni wengi ama hakika wamejitokeza wakiwa na hamu kabisa ya kuweza kupiga kura na kumchagua kiongozi wa mtakaye. Tunaona zoezi linakwenda vizuri kwa maana ya watu kufuata taratibu, lakini kiundani zaidi tutazungumza na wasimamizi wa kituo hiki pamoja na wasaidizi wasimamizi wa uchaguzi kutaka kujua hali jinsi ilivyo ya kiusalama, lakini pia zoezi limekuwa na ugumu kiasi gani au limekuwa na urahisi kiasi gani. Mimi ni Fredrizzo Samson na hii ni Jambo TV Mara.
Masumbuko Sakara, hali iko vizuri na wananchi wamejitokeza kwa wingi. Kituo kimefunguliwa saa 2 kamili asubuhi na zoezi linaendelea vizuri. Wenye umri mkubwa wanapewa kipaumbele, wazee na wajawazito na hata wagonjwa kwa kuangalia hali zao. Hatujaona changamoto yoyote na tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Yapo malalamiko ya kukosa majina, lakini ni kwa sababu walikuwa hawajaangalia majina yao vizuri. Baada ya kuwasihi kwenda kuangalia kwenye listi vizuri, wamejiridhisha majina yao yapo na wameendelea kupiga kura. Tunaombea tu wafike mapema na wapige kura kwa wakati kutegemeana na hali ya hewa ya mvua, ili tusije tukajikuta tunashindwa kupiga kura kwa sababu ya mvua.
Na mama huyu aliyejitambulisha kwa jina moja la Siria ambaye ni mkazi wa mtaa wa Iganana uliopo kata Sabasaba, hapa anaelezea zoezi la upigaji kura lilivyokuwa.
Sisi pale tumepiga kura vizuri sana.
Umepiga kura vizuri kabisa. Hakuna changamoto yoyote ambayo Majina yako umeyaona vizuri bila shida.
Hakuna changamoto yote. Majina langu nimeona vizuri.
Na umekuwa usaidizi mzuri na kupiga kura bila shida.
Tena sana.
Na hapa ni katika kituo cha Songa Mbele B kilichopo kata ya Sabasaba. Kama ambavyo unaona wananchi tayari wamejitokeza na watu ambao wana umri mkubwa pamoja na wale watu wenye changamoto mbalimbali ya ikiwemo ulemavu, ukongwe na akina mama wajawazito wanapewa kipaumbele kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya mapema kabisa kuweza kupiga kura na kumchagua kiongozi wanayemtaka. Hapa nitakwenda kuzungumza na wananchi ambao wamejitokeza katika kituo hiki, wale ambao tayari wamepiga kura, lakini pia kutaka kusikia kama kuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza katika eneo hili. Vile vile tutapata fursa ya kuzungumza na msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika kituo hiki cha Songa Mbele B.
Majina naitwa Nchagwa Mwita Matiko.
Tayari umepiga kura baba?
Nimeshapiga kura.
Tuoneshe vidole. Umeweka wino? Sawa. Zoezi limekuwaje?
Zoezi limeenda vizuri tu, halina shida.
Kuna usumbufu hata umeupata?
Hamna usumbufu wowote.
Ulipofika tu kituoni jina lako umeliona?
Nimetafuta tu nikaliona.
Unawaambiaje wananchi wenzako?
Naambia wananchi wajitokeze waje wakapige kura.
Katika kituo hicho cha Songa Mbele B, Jambo TV imempata mkazi wa mtaa huo ambaye yeye amelalamika kukosekana kwa majina yake katika orodha ya wapiga kura na hivyo kupelekea kukosa haki ya kumchagua kiongozi amtakaye. Mwananchi huyo ambaye ameelezea kuwa tangu kulipotangazwa zoezi la uandikishwaji yeye alifika na kujiandikisha, lakini leo hii haoni jina lake na hakuna msaada wowote aliopatiwa zaidi ya kuambiwa aende nyumbani akapumzike.
Fanya kitu kimoja.
Tena niliwahi kweli kama leo
Fanya kitu kimoja nielewe basi. Unachokifanya hapa sio sahihi. Nimekwambia fuatilia sehemu husika. Lakini hapa
sasa kama sehemu husika kama ipi sasa?
Afuatilie wapi sasa? Mwelekezeni, afuatilie.
Mkuu ameshakwambia kwamba jina lako halimo. Sasa kama halimo Jina halimo.
hiyo sio haki.
Na msimamizi mkuu lazima aende na utaratibu kwa sababu kwamba anafuata nini fomu ya ajira. Wewe unategemea atafanya nini? Kwenda kushauri tu kwa mpole.
Constantine Josephat Marwa, yaani jina langu halionekani humu. Nilijiandikishe. Namba ndio hata ipatikani pale, namba na jina halionekani.
Umetafuta?
Nimetafuta sana paka kwenye kitabu kikuu natafuta halionekani.
Umeuliza?
Nimeuliza ndio hao naongea nao wananiambia kwanza nitulie wanitafutie jina. Wametafuta wamepekua bado wanarudia, nimekaa na nimemunda hapa asubuhi sana kiongozi. Jina langu halionekani. Mpaka pale tumetafuta hata kwenye majaradio yale jina lionekana. Wakati mimi walivyofungua kituo siku ile kuandikisha mara ya pili majina matatu, nilikuja mimi wafungue kama leo asubuhi yake nikaje nikaandikisha. Mpaka mwenyekiti mstaafu hawa ambao wananiambia nilikuja nikajiandikisha, walikuwa wasimamizi. Nikaja sikupoteza muda mimi, nilipoteza majina matatu nikaja nikajiandikisha. Nilipokuwa nilipoteza kitambulisho hiki hapa nikaja nikachukua kitambulisho, walivyoturudia hii awamu ya pili kujiandikisha majina matatu nikaja nikajiandikisha.
Jambo TV ilivyomtaka msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuweza kuelezea changamoto iliyojitokeza ya baadhi ya wakazi kukosa majina yao, hakuweza kutoa ushirikiano wala kuzungumzia hali ya kiusalama inaendeleaje katika kituo hicho. Pamoja na kuwa Jambo TV tulifanya juhudi za kumtafuta mtendaji wa kata Sabasaba kuweza kuzungumzia hali za kiusalama za vituo zikoje, naye pia aliahidi kuturejea, lakini baadaye hakupatikana.
Jambo TV tumefika mtaa wa tatu wa kata ya Sabasaba. Huu ni mtaa wa Kimusi na hapa tunazungumza na msaidizi msimamizi wa uchaguzi akituelezea hali ya usalama ilivyo tangu kufunguliwa kwa kituo hiki mpaka sasa.
Majina yangu naitwa Mtege Kilafael, msimamizi msaidizi wa mtaa wa Kimusi, kata ya Sabasaba. Zoezi la upigaji kura linaendelea vizuri toka asubuhi, watu wamehamasika sana kuja. Kwa kweli hajapata changamoto yoyote. Zoezi linaendelea vizuri sana. Kwa wale ambao hawajiwezi, labda ambao wana matatizo kidogo tumewasaidia. Mfano kama hawajiwezi ambao hawajui kusoma na kuandika, alikuwa anakuja na msaidizi anamsaidia pale. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri wala hakuna changamoto. Kwa upande wangu bado sio malalamiko yoyote. Mambo yanaenda vizuri.
Kwa zoezi limekwenda vizuri kabisa.
Safi. 100%.
Unawaambia nini wananchi ambao bado wanazidi kujitokeza katika swala hili la kupiga kura?
Na wasi wananchi ambao hawajitokeza waje watimize haki yao ya msingi. Maana zoezi linaendelea mpaka saa 10. Kwa hiyo na watii waje wote. Zoezi liko vizuri, tunaendelea vizuri na tumejipanga vizuri na timu yangu, kazi inaenda vizuri.
Na huyu ni mmoja kati ya wapiga kura katika mtaa wa Kimusi, ameelezea namna ambavyo zoezi limekuwa katika upigaji kura.
Mimi naitwa Lucas Chacha Wankyo, ni mkazi wa Kimusi hapa. Zoezi naona linaendelea vizuri, halina tatizo lolote.
Wewe tayari ni mpiga kura?
Tayari mpiga kura na hii hapa nimeshapiga.
Hakuna changamoto kama imejitokeza kuhusiana na majina yako?
Changamoto ni kwenye majina ndio kidogo kidogo tunasumbuka kidogo, lakini bado yanaenda vizuri.
Unawaambia nini wananchi ambao wanazidi kujitokeza katika eneo hili kuweza kupiga kura?
Wananchi waendelee kuja tu kwa sababu upigaji kura unaendelea vizuri, hakuna changamoto yoyote mbaya.
Jambo TV hatukuishia hapo, tulifika katika mtaa wa Mkuyuni uliopo kata ya Turwa kuona hali ya upigaji kura inaendeleaje. Tumekuta changamoto kadhaa, ambapo mojawapo ni orodha ya majina ya wapiga kura yaliyobandikwa katika kuta yamenyeshewa na mvua na hivyo kupelekea majina mengi ya wakazi kutoonekana vizuri. Baadhi ya wananchi wamelalamika kuhusiana na kukosa majina yao na hivyo kukosa haki ya kupiga kura.
Majina anaitwa Rosemary Chacha Karoli, ni msimamizi msaidizi Arwa mtaa wa Mkuyuni. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa kuwa zoezi linaendelea vizuri. Vituo vimefunguliwa saa 2 kamili asubuhi na upigaji kura umeanza tayari. Wakazi wa Mkuyuni tayari wako kwenye foleni kwa ajili ya kupiga kura kuwachagua viongozi wao wanaowahitaji, ikiwepo nafasi ya mwenyekiti, kundi mchanganyiko na kundi maalum ambalo ni kundi la wanawake. Vituo vitafungwa saa 10 kamili jioni na mchakato wa utaratibu mwingine wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo utaendelea. Hali ya usalama ni nzuri kabisa kwa sababu ni kama unavyoona hali ni tulivu na wananchi wako watulivu kwa ajili ya kupata haki zao za kuwachagua viongozi wanaowahitaji. Wazee, walemavu na wajawazito wanapewa vipaumbele. Anapofika atasaidiwa na msimamizi msaidizi wa kituo kuingia katika chumba cha kupigia kura, atapiga kura kumchagua kiongozi anayemhitaji. Kama mwananchi alijiandikisha katika vituo hivi katika maeneo haya, jina lake litakuwepo na changamoto iliyokuwepo tumeshaitatua tayari na zoezi linaendelea vizuri kama jinsi unavyoona. Atapata msaada na atapiga kura kumchagua kiongozi wake anayemhitaji. Asante.
Kwa jina naitwa Lucas Jeremia. Utaratibu uko vizuri, unapanga foreni, unaingia pale, unasema jina lako linatafutwa, unapewa vifaa vya kupigia kura, unapiga, unatoka. Utaratibu uko vizuri.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari umeshapiga kura.
Nimeshapiga kura tayari. Hapana, majina yamo. Majina yamo, mimi nimeingia, nimetafuta jina langu, nimepata. Labda kama kujiandikisha.
Jina lako umeliona katika karatasi zilizobandikwa au?
Nimeona karatasi ya ndani, sio iliyobandikwa. Iliyobandikwa ni hafifu. Macho yangu hayaoni vizuri, sikuweza kuona.
Changamoto ya baadhi ya wananchi kukosa majina katika vituo mbalimbali imejitokeza pia katika mtaa wa Mkuyuni. Huyu ni mmoja kati ya mpiga kura ambaye anadai alijiandikisha, lakini leo katika kituo hicho majina yake hayaonekani.
Jina langu Maulidi Dauda Machange. Msaada mpaka sasa hivi mimi sijaupata mheshimiwa, ndugu mwandishi wa habari, maana mimi siku ya uchaguzi, siku ya uandikishaji, siku ya kwanza tu mimi niliingia tena mtu wa tatu. Lakini cha ajabu kopi zinavotoka mpaka sasa hivi hatuoni, na kopi zilivyoenda kutolewa, kwa nini watutolee kopi ambazo majina hayaonekani? Na kama hapo nimeona kuna jina liko mara mbili. Kwa nini mimi mtu wa tatu siku ya uandikishaji mtu mmoja mimi tu, na jina mtaa mzima mimi na jina mimi mwenye jina la Maulidi ni mimi peke yangu, lakini jina halionekani, na hata kama lingekuwa linaonekana lingekuwepo halionyeshi, majina yamechorwa tu, ni mstari tu umechorwa. Hiki ni nini?
Hakuna msaada wote nilioupata zaidi ya kuambia kwamba eti angalia tafuta huko. Sasa natafuta wapi? Nimeshapekua mpaka wapi? Hiyo sio kazi yangu, nimekuja kutafuta majina. Kazi yangu ni kuwa ni bandiko majina original, nije niangalie jina liko hapo. Ni mara 10 hata tungetumia vitambulisho kuliko mambo yanayoendelea hapa. Mtu anakuja wengine wana matatizo ya macho, unakuja kung'ang'ana wino wenyewe hata uonyeshi. Kwani kulikuwa kutoa kopi ni gharama kiasi gani? Si bora angesema sisi wananchi sisi tuchange tutoe basi majina original yanayoonyesha kuliko kutuletea majina ambayo hayaonekani. Kama ilikuwa gharama ya kuchapisha original haipo, wangetuchangisha sisi wananchi tungetoa, kwa sababu sisi ndio tunataka nini? Wagombea wapite. Kama walikuwa hawana gharama, wangetuambia sisi tungechanga. Ni wengi, sio mimi peke yangu. Ni wengi, wapo tu hapo, wengine hata hawawezi hata kuzungumza. Na sio kila siku kwamba watu wote wanaweza kuongea. Watu wengine hawezi kuongea.
Neema Chacha Joseph Mwita.
Ulijiandikishia wapi wakati
Nilijiandikishia hapa tarehe, yani siku ya kwanza ni hapa. Nilikuja muda wa saa 4 hivi. Nishafika huko hakuna.
Umetafuta jina lako pote
Alipo.
Na sasa tuondoke mtaa wa Mkuyuni tuelekee mtaa wa Nyarusai ambapo zoezi la upigaji wa kura linaendelea. Jina langu ni Fredrizzo Samson, hii ni Jambo TV, tunakuhabarisha. Jina lako?
Isaac Onesimo Mgekora. Nimeshapiga kura. Hichi hapa.
Zoezi la upigaji kura limeendaje?
Naona ni tulivu, hakuna vurugu yoyote.
Hakuna ugumu wote ambao umeupata katika kupiga kura?
Na maelekezo yote nimepewa.
Bila shida. Unaambiaje wananchi wenzako?
Wafanye uchaguzi wa amani.
Kwa majina naitwa James Hassan, ni msimamizi msaidizi wa kituo cha uchaguzi Nyarusai.
Vipi hali ya usalama katika kituo hiki?
Hali ya usalama inaridhisha mpaka sasa hivi tunashukuru, pamoja na jeshi la akiba na jeshi la polisi tumetusaidia kuimarisha usalama. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa toka tumefika hapa saa 1 kamili tunaanza kuandaa kituo, wananchi walikuwa tayari wengi wamefika, kwa hiyo mwitikio wao uko sawa. Zoezi halina ugumu kivile, lina urahisi. Inaonekana kwamba wananchi walikuwa tayari wana elimu kuhusu upigaji kura na wanatusaidia, tunaenda sawa sawa. Hatujakutana na changamoto ya watu kukosa majina yao, bali ni watu labda wanakosea kuangalia namba zao na tunawasaidia, wanazipata, tunapiga kura.
Jicho la Jambo TV linaondoka moja kwa moja kutoka mtaa wa Nyarusai na kuelekea mtaa wa Serengeti, na hapa inazungumza na msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika kituo cha Serengeti, naye anaielezea Jambo TV hali ilivyo.
Kwa majina naitwa Furaha Saidi Kizigo, msimamizi wa kituo cha mtaa wa Serengeti. Kwa kweli hali ya upigaji kura tangu tumefungua kituo saa 2 kamili, wananchi wamejitokeza mapema sana, nadhani wanawahi kwenye majukumu, kwa hiyo wamepiga kura kiasi ambacho hawakuwa na pressure. Wamepiga kura kwa utulivu, kwa amani. Hali ya kituo iko shwari na waliojitokeza kwa sasa takwimu ni kama nusu tayari ya wapiga kura. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwapokea na tunaamini watakuja, lakini hali ni shwari. Mtaa huu wakazi waliojiandikisha ni 262. Tunatarajia kufunga kituo saa 10 kamili jioni. Inategemea na idadi ya watakao kuwepo. Watakao kuwa ndani ya foleni tutaendelea nao, watakaofika saa 10 hiyo. Tumepata wasiojua kusoma wachache kama hasa wazee watatu, lakini wengi wanajua kusoma. Tumepata wachache wasiojua kusoma na wamepata msaada. Wengine wamekuja na watu kutoka nyumbani wa kuwasaidia, wengine wamechagua hapa hapa watu wa kuwasaidia wanaowapenda. Kwa hiyo wameondoka wameridhika, wamepata haki yao ya msingi ya kupiga kura. Hakuna changamoto yoyote iliyotokea. Kwa kituo hiki hakuna mwananchi ambaye amekosa jina lake kwenye ubao. Kila mwananchi aliyefika kupiga kura ameliona jina lake na amepiga kura.
Naam, mtazamaji wa Jambo TV, twende moja kwa moja tukauangazie nao mtaa wa Samaritani ulioko kata Sabasaba. Hali ikoje?
Kwa majina naitwa Grace Vincent, nimepiga kura katika kituo cha Samaritani. Hapa tuko vizuri, watu wanapiga kura tu vizuri, na naomba wananchi na wanamtaa wenzangu wajitokeze kupiga kura, kwa maana kura yako ni haki ya kila mwananchi. Hapana, nimepata jina langu kwa urahisi sana.
Kwa majina naitwa Charles Deusdedit, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi mtaa wa Samaritani. Hali ya Mtaa kwa ujumla wapiga kura wamejitokeza asubuhi sana na mapema. Imefika saa 2 kamili tukaanza zoezi la upigaji kura na wananchi wengi waliwahi sana. Ndio maana unaona hata kwenye maboksi humo yanaonekana yanaelekea kujaa. Lakini pia usalama wa kituo kwa sasa unaendelea vizuri. Kulikuwepo na changamoto ndogo ndogo, lakini tumezimaliza, zina wapiga kura wanaendelea kupiga kura zao bila shida yoyote ile.
Ni changamoto zipi ambazo pengine zimejitokeza na mmeweza kuzitatua?
Changamoto iliyojitokeza wakati wa asubuhi, vikundi vikundi kwa baadhi ya wagombea wa vyama fulani kwa wanatengeneza vikundi vikundi, lakini nikawa tumewaelekeza namna gani ya kuweza kufanya na wakawa wameelewa. Wengine wakawa wameamua kuondoka eneo la tukio baada ya kuambia hawapaswi kuweka vikundi, kwa hiyo wakawa wameondoka. Lakini kwa sasa tunaendelea vizuri kabisa. Hapana, kwenye hiki kituo hakuna mwananchi ambaye amelalamika hajapata jina lake. Yeyote yule aliyeonekana kutokuona jina lake, nimejaribu kumsaidia na msimamizi wa kituo, msaidizi wa kituo amewasaidia kutambua majina yao pale na wakawa wameyaona, wakarudi kupiga kura.
Nikiripoti kutokea wilayani Tarime mkoani Mara. Hii ni Jambo TV. Mimi ni Fredrizzo Samson.